Serikali ya Marekani imeomba msamaha baada ya serikali ya Uganda kukemea mwendelezo wa ndege ya kijasusi iliyoonekana katika maeneo nyeti ya usalama katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Ndege hiyo iliruka kwenye mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Marekani imeelezea kuwa ndege hiyo ilipata idhini ya kupita kwenye anga ya Uganda kupeleka shehena za misaada pamoja na wafanyakazi wa mashirika ya misaada nchini Kongo. Hata hivyo, jeshi la Uganda limeilaumu Marekani kwa kukiuka masharti waliopewa. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel kutoka Kampala ametutumia ripoti ifuatayo.
Ushahidi wa kiteknolojia wa mazoea ya ndege ya kijasusi ya Marekani kupaa katika anga ya Uganda ulipowasilishwa kwenye ubalozi wa taifa hilo lenye nguvu duniani, ndipo serikali ya Marekani ikakubali kwamba ndege hiyo ilikosea kupitia njia isiyostahili. Lakini kilichokera jeshi la Uganda ni juu ya ndege hiyo kulenga maeneo nyeti ya usalama wa Uganda, hususan eneo ambako shughuli za kuanza uchimbaji mafuta zinaandaliwa. Akiongea na DW kwa njia ya simu, msemaji wa jeshi la Uganda Brigedia Jenerali Felix Kulayigye amethibitisha kuhusu mienendo ya ndege hiyo ya kijasusi ambayo kituo chake ni kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani iliyoko Jibuti.
Yani ruhusa waliopewa ilikuwa ya kuruka nchi wakiwa wanaelekea DRC, lakini baadaye ndege hiyo hiyo ikaonekana tena imerudi ndani mwa nchi, na wakasema itarudia, wakaahidi kwamba hiyo itarudia, na ikirudia tutafanya tunavyofaa kufanya kama jeshi la nchi.
Kwa upande wake, ubalozi wa Marekani umesambaza taarifa kwa vyombo vya habari ukielezea kupata idhini kutoka kwa Uganda kupitisha shehena na wafanyakazi kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa kikosi cha Marekani barani Afrika kijulikanacho kama AFRICOM, Jenerali Michael Langley, hata hivyo ameongezea kuwa ndege hiyo aina ya Bombardier Challenger 604 ilikosea kutoka kwenye njia iliyokusudiwa. Ila kulingana na ushahidi wa jeshi la Uganda, mienendo hii wanayoelezea kuwa ya kijasusi haijatendeka wakati mmoja na wamekuwa wakikusanya ushahidi tangu mwezi Juni mwaka huu. Brigedia Jenerali Kulayigye ametoa angalizo kwamba pengine Marekani haikuwa na habari kuwa Uganda ina uwezo wa kulinda anga yake dhidi ya vitendo kama hivyo.
Umetoka nje ukarudi ukarudia ukarudi nje kwa eneo ni hiyo hiyo, lakini kwa muda huu unayoulizia ni maeneo ya milima ya Rwenzori. Unapotangatanga picha ni nyingine, na wasitegemee kwamba labda walifikiria hatuna macho hewani.
Uganda imeimarisha ulinzi kwenye eneo ambako shughuli za uchimbaji mafuta zinatarajiwa kuanza katika eneo la Ziwa Albert ambalo pia ni mpaka kati yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna taarifa za wazi kama ulinzi huu ni kwa ushirikiano kati ya serikali ya Uganda na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini Angola katika siku yake ya mwisho ya ziara ya siku 3 na ameutembelea mradi mkubwa wa miundombinu ya reli unaofadhiliwa na nchi yake unaofahamika kama Ukanda wa Lobito. Mradi huo unahusisha ukarabati wa kiasi kilomita 1300 za njia ya reli inayoziunganisha nchi tatu za Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Angola hadi kwenye bandari ya Lobito iliyopo kwenye fuo za bahari ya Atlantic. Suleiman Mwiru ana mkusanyiko wa yote hayo kwenye ziara hiyo.
Zikiwa zimebaki siku chache katika kiti cha urais wa Marekani, Rais Joe Biden yuko nchini Angola katika ziara ya kihistoria akiutembelea mradi mkubwa wa reli nchini humo. Biden ametumia siku yake ya tatu na ya mwisho katika ziara yake kuutembelea mradi wa reli ya Lobito ambapo nchi yake ya Marekani na washirika wake zimewekeza katika ukarabati wa mradi huo mkubwa wa reli wenye kilomita 1300 ambao unaziunganisha nchi za Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Mradi huo unalenga kuendeleza uwepo na ushawishi wa Marekani katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini muhimu yanayotumika kwenye betri, magari ya umeme, vifaa vya kielektroniki na teknolojia ya nishati safi. Mwishoni mwa mwongo huu, njia hiyo ya reli inaweza kurefuka zaidi na kwenda mbali na kuunganisha pwani ya kusini magharibi mwa Afrika na eneo la mashariki mwa bara la Afrika. Mapema hii leo Biden alisafiri kwa ndege kutoka mji mkuu wa Angola wa Luanda hadi Lobito kwenye pwani ya magharibi ya nchi hiyo, ambapo ametembelea eneo hilo la bandari akiwa na mwenyeji wake Rais wa Angola Joao Lourenco, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema Rais wa Kongo Felix Tshisekedi na makamu rais wa Tanzania Philip Mpango. Viongozi hao watakutana pia na wawakilishi wa makampuni mbalimbali yanayotarajiwa kufanya biashara kupitia mradi huo, ikiwemo makampuni ya simu, makampuni ya mazao na yale ya ujenzi nchini Angola. Utawala wa Biden unasema mradi huo wa reli utasaidia kuongeza maslahi ya kibiashara huku ikilenga pia kukabiliana na ushawishi wa China unaokua barani Afrika. Mradi huo ni mpango wa muda mrefu ambao ulisubiriwa kwa miaka mingi, hasa wakati ambapo mvutano wa kibiashara kati ya China na Marekani ukizidi kuongezeka. Kwa upande mwingine, China yenyewe tayari ina uwekezaji mkubwa katika madini na usindikaji wa madini kutoka Afrika, ambapo inatumia mpango wake wa ujenzi wa miundombinu kuongeza ushawishi wake.
Shukran Suleiman Mwiru kwa taarifa hiyo.